Kupata ushindi ugenini, lakini pongezi zetu tunapeleka kwa wachezaji wetu ambao wamejituma kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini pia tunatoa pongezi kwa wenzetu wa benchi la ufundi ambao wamefanya kazi kubwa ya kusoma mchezo na kutengeneza mbinu na ramani ya mchezo mzima mpaka tumeweza kuibuka kupata ushindi wa magoli 3-1. Ni imani yangu kwamba sasa tunarejea nyumbani, bado hatujavuka, tunaendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi ya nyumbani ili tuweze kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi.
Watanzania bado wana kumbukumbu ya kile kilichotokea kwa Jwaneng Galaxy, labda kuelekea mchezo wa marudiano, unawaambia nini Watanzania na mashabiki wa Simba?
Hatuwezi kurudia makosa kila siku. Tumejipanga vizuri na tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi hii.
Dakika 90 zilikuwaje kwenye mchezo wa leo?
Ilikuwa ni very tough kwa sababu ni timu ambao wako nyumbani na walikuwa kwenye ardhi yao. Kwa hiyo lazima ilikuwa ni mechi yenye ushindani. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Unawaambia nini Watanzania ambao tarehe 16 mechi inarudiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam?
Ni kwamba hii mechi ya kwanza ligi mimi ni mechi ya bado na mechi ya pili kule. La muhimu ni kwenda kuunganisha hizi ndugu zilizounganisha ili tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika mchezo ujao.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mwalimu, labda Watanzania wanakumbuka kilichotokea kwa Jwaneng Galaxy, labda unawaahidi nini kuelekea mchezo huu?
Kubwa ni kwamba sisi bado hii ni mechi ya kwanza na tumeshinda mchezo wa kwanza na mchezo wa pili haujaisha. Game is not over until over. Kwa maana hiyo ni kwamba mpaka mechi ya mwisho, filimbi ya mwisho ya referee ya mchezo wa mwisho ndio tutajua tumepata matokeo kamili. Tumetangulia mbele, kikubwa ni kwamba kwenda kujipanga zaidi. Pamoja na kufanya vizuri katika mchezo wetu wa leo, kuna mapungufu ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo tunaenda kufanya marekebisho.